Umeamua kumsikia Mungu.
Umeamua kusikia na kutaka neno kutoka kwa Mungu,
You have decided to hear the word of God.
ili wewe umsikie Mungu kwa maswali uliza,
So for you to hear God,
you have to look for a prophet.
unatakiwa mtafute nabii.
So hata kama umeuliza mambo mengi kwa Mungu, if you don't have a prophet,
Even if you asked a lot from God, but if you don't have a prophet,
unacheza mchezo wa kombolela na utapoteza.
you are just playing hide and seek.
For God to answer you,
Ili Mungu akujibu,
He makes sure you have a prophet somewhere.
anahakikisha una nabii.
If you don't have a prophet or a seer, you will die in struggle and diseases.
Kama hauna nabii au muonaji, utakufa kwenye mahangaiko na mateso.
That's why I want to remind my generation and my church,
Na ndio maana nataka niwakumbushe kizazi changu na kanisa langu na watazamaji wetu wote,
viewers all over the world, as long as you are seeking the kingdom of God
kama unautafuta ufalme wa Mungu
and you are asking a lot of questions before God,
na unamuuliza Mungu maswali mengi sana, tafuta nabii,
look for a prophet. For because the Bible says, when people, they want to hear something, to ask something from God,
kwa sababu Biblia inasema watu wakitaka kusikia kitu kutoka kwa Mungu lazima wamtafute nabii.
they have to look for a prophet. Means if they don't meet a prophet,
Ina maana wasipokutana na nabii,
God does not answer their questions.
Mungu hajawajibu maswali yao.
That is according to the Bible.
Hiyo ni kutokana na Biblia yako, sio yangu.
Are you with me?
Mpo na mimi?
Yes. That's simply from the Bible.
Hiyo ni rahisi sana na imetokea kwenye Biblia.
That's why The Bible says, surely God shall do nothing
Na ndio maana Biblia inasema hakika Mungu hatafanya chochote
without revealing the mysteries
bila kufunua unabii huo, siri hiyo kwa manabii wake.
to his servant prophets. Amos 3:7.
Amos 3:7.
Mungu, hakika Bwana Mungu hatofanya jambo lolote ulilomuomba.
Surely God will not do anything that you have asked.
Hatofanya jambo lolote uliloliomba kutoka kwake mpaka ombi lako lifunuliwe kwa mtu anaitwa mwonaji.
He will surely not do anything that you ask until,
If you don't have a seer,
kama hauna mwonaji,
Mungu bado hana jambo la kukuambia.
God has nothing to tell you.
Hesabu, Mungu aliwaambia ukiwepo nabii kati yenu,
There God has told them,
akiwepo nabii kati yenu,
if there's a prophet in your midst, mimi Mungu,
I God nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
I shall reveal myself through him.
If you are thousands